Mbogwe, moja kati ya halmashauri ya mkoa wa Geita iliyoanzishwa mwaka 2013. Shule zake 16 za sekondari zinahudumia vijiji 87, sawa na wastani wa vijiji 5 kwa kila shule. Hata hivyo, ni vijiji vikubwa na viko mbali kutoka kijiji kimoja hadi kingine. Juhudi za ujenzi wa mabweni zinaendelea ili kupunguza urefu wa safari za wanafunzi kutoka shuleni na kurejea nyumbani kutokana na ukubwa wa vijiji. Shule ya sekondari ya Iponya ni miongoni mwa shule zisizo na bweni katika halmashauri ya wilaya Mbogwe, ikihudumia vijiji 6. Wanafunzi wanaotoka mbali hulazimika kupanga katika nyumba za wenyeji na kujitegemea. Wenyewe huziita nyumba hizi mabangaloo.
Kwa kweli, kwa mtu asiye na moyo, maisha ya bangalo sio rahisi. Kwa mtu aliyezoea kukaa na wazazi. Tunapokuwa tunatoka shule ile saa 10, saa 11, tukifika huku tunakoishi ambapo wanaita bangalo, tukifika huku cha kwanza tunafuata maji ya kutumia bombani, ndio tunakuja tunapika. Tukimaliza kupika unaelekea shuleni kusoma. Unasoma masaa 4.
Kule nyumbani unapotoka shule ile saa 8:30 unakuta chakula tayari unakula. Lakini bangalo unatoka shule mwenyewe, unafika uanze kuwasha jiko, mkaa hadi ukashike, weke sufuria, maji hadi yachemke ndio upike. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, lakini ukiwa nyumbani au karibu na shule, kwa mfano tunakaa hostel, unafika unakula, zee unavaa, unarudi wapi? Shule, unawahi shule.
Maisha yao ya kujitegemea ndani ya bangalo yanaathiri kwa kiasi kikubwa safari yao ya kitaaluma.
Huwezi ukajisomea, maana ukisema usome kwa mwanga wa tochi inaumiza macho. Unasubiri masaa yakifika ya kwenda shuleni, unaenda kusomea shuleni. Ukitoka huko ndo unakuja huku nyumbani. Kuna wengine wamepanga vyumba vina umeme na kuna wengine tumepanga vyumba ambavyo havina umeme.
Wakati ukiwa shule, labda hela inaweza ikaisha katikati ya wiki. Kwa mfano leo ukatumia hela Jumatatu, unanunua mboga, unanunua mafuta, nyanya na vitunguu. Kesho yake, kesho kutwa hela inaisha. Bado hujanunua mkaa, hujanunua mafuta, mboga na vinginevyo. Kwa hela ikiisha unakaa mpaka weekend.
Wananchi wanaliona hili na kupaza sauti kudai haki hii ya ulinzi wa mtoto, wakiamini pia liko ndani ya uwezo wao ikiwa watashirikishwa walau kwa hatua za awali.
Kwa mazingira tuliyoyashuhudia haya, kuna kila sababu mimi kama mragabishi kutoa elimu ya kutosha kwenye jamii inayotuzunguka, waone watoto wetu wanaishi mazingira magumu, hasa kwenye majumba wanayoishi haya wanayoita mabangaloo. Nimeona ni mazingira magumu sana, kuna kila sababu ya kuwajengea hostel.
Na inawezekana kujenga bweni kwa sababu ukiangalia nguvu kazi ya wana kata nzima ya Iponya ni watu wengi. Kwa sababu kijiji tu hiki cha Iponya ukiangalia hesabu ya haraka haraka, kwa maana nguvu kazi hawapungui watu 600. Sasa ni kijiji kikubwa, vijiji vingine vinakuwa sio vikubwa zaidi, lakini wastani wa watu 200 200 kila kijiji wanafika. Sasa ukiangalia watu 1500, bweni haliwezi kushindwa kujengwa.
Iponya kulikuwa na mimba nyingi sana, na kutokana na uragibishi zilipungua kwa sababu kweli uongozi walianza kuichukulia hatua, lakini bado tatizo la bangalo ipo. Kwa hiyo inaibua, ndio kitu cha kwanza uragibishi. Kwa hiyo mimi nadhani hata hizi bangalo waliona nani, watu walianza kufikiria jinsi ya kujenga mabweni na nini, mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya na kadhalika. Pili, inaonyesha kwamba inawezekana kama wananchi wakiamua kufanya kitu kwa pamoja na kwa kuaminiana na kwa kushirikiana na viongozi kwenye ngazi, unaweza kuleta mabadiliko muhimu sana katika jamii yako.
Tayari kamati ya maendeleo ya kata imeridhia kuwa ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya sekondari ya Iponya ni kipaumbele.
Tulikuwa na mkutano pale na wananchi, wanasema tayari wana mpango wa kuanza kuchangishana ili wajenge mabweni kwa ajili ya shule ya sekondari pale pamoja na kituo cha afya cha kata ile. Kwa hiyo ni mpango ambayo ipo ambao pia imeshirikisha hao wenzetu waragabishi.
Actually huu ndio msingi wa O&OD, wananchi kuweka vipaumbele vyao, kwa sababu wanakaa kwenye jamii, wao wanajua ni wapi masuala yao yanawabana zaidi na kuwaumiza zaidi. Kwa hiyo serikali inapokuwa inaweka mipango, mara nyingi ili wananchi waweze kushiriki na kuitikia vizuri, ni pale wanapoona kwamba imeitikia ile haja ambayo wanayo kwenye jamii.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana, na uragibishi ndivyo unavyofanya kazi vizuri.
Kwa hiyo ili tuweze kufanya kazi vizuri, hawa tunawatumia sana kwa sababu ndio wanaoibua vitu vingi vya kwenye jamii. Wao wanakutana na jamii karibu kila siku na kuwauliza wana mapungufu gani, kipi kizuri, kipi wanadhani serikali iwafanyie.
Suluhisho la changamoto ya jamii ni jamii yenyewe.